Mimi naitwa Salum Khalfan au almaarufu naitwa Mtunga. Ni tour guide au almaarufu tunasema ni mtembeza wageni. Hapa tuna mnyama ambaye tunamuita, wengi tunafahamu kama chameleon. Ila tunamuita Giant Chameleon ambaye Kiswahili tunasema ni kinyonga mkubwa barani Afrika. Akiwa mkubwa anafika urefu wa sentimita 55. Na kinyonga sio kama wanavyosema watu kwamba kinyonga anazaa. Hapana. Kinyonga anataga. Kama huyu hapa Giant Chameleon anataga mayai 38 hadi mayai 91 kwa muda mmoja. Sio kwamba zile story kwamba kinyonga akitaka kuzaa basi lazima ajitupe juu ya mti adondoke chini. Kwa maana kwamba atazaa watoto yeye mama atakufa. Si kweli. Sifa ya reptilia tunasema wengi hao wanataga tu mayai. Giant Chameleon ni kinyonga ambao unampata sana sana Western mwa Tanzania, lakini pia wapo wengi sana Kilombero au Kilosa. Chakula kinyonga kwamba wengi wanakula wadudu wadogo wadogo, mfano kama panzi, sisimizi na baadhi ya mijusi midogo midogo. Huwa anatumia ulimi kwa ajili ya kwa feeding. Mfano kwamba huyu nasema mwili wake nusu umechukuliwa na ulimi. Na maana kuanzia katikati ya mwili mpaka mbele mwili wake wote umechukuliwa na ulimi. Huwa anaweza kuona pande zote mbili, sababu macho yake yana tabia ya kuwa kama bundi, yanazunguka, nasema sentimita 360. Kinyonga ana tabia ya kuchange color, ila anachange rangi kutokana na mazingira. Na sio kila kwamba umeona kinyonga akachange rangi kwa muda huo huo, sio kweli. Kuna baadhi ya kinyonga ambao tunaita flaps, wale kokote ukimuona tu lazima anachange rangi. Huyu hapa kuchange kwake rangi anategemea mpaka dakika 15, na anachange hivyo kutokana na mazingira. Kama akiona kuna hatari basi huwa anachange hiyo rangi. Huwa kinyonga kwa huyu hapa giant anaishi miaka 12 tu. Wapo wanaokula vinyonga Tanzania na nje ya Tanzania, kwamba imani yako ikuruhusu basi unaweza ukala. Kinyonga wanataga, lakini kwa ukuaji wao huwa majike yanaanza kukomaa kuliko madume. Na wakitaga kwamba mayai yao hawawezi kuyatamia kama unavyomuona kuku au bata, kwamba yeye kataga basi anajua shughuli zake nyingine.